Block 89.
Meneja sijui kambadilisha siku hizi.
Kweli?
Vipi?
Mbosso Khan.
Kwa nini?
Vipi?
Fununu fununu.
Hebu jifufunue.
Kivipi bosi?
Mbosso, umebadilisha meneja ambaye alikuwa anakusimamia au tuko na yule yule Sandra?
Nafikiri muda sasa ukifika wa viongozi kuzungumzia hilo watalizungumzia. Mimi nilikabidhiwa Sandra kama meneja wangu na ofisi yangu ya WCB Wasafi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa nafikiri mkiwapata wao watakuwa watu sahihi pia.
Okay.
Mimi sijamtambulisha.
Kwani wewe si ndo msanii?
Wewe ndo msanii.
Nimekutambulishia meneja mpya.
Ah, okay.
Yeah.
Sijakutambulishia bado.
Ai.
Okay.
Kwa muda ambao ukifika nikwambia kwamba huyu meneja wangu mpya.
Yeah.
So tukikutana utaniuliza kwa nini huyu. Hapo nitakwambia papa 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 papa, usiniulize swali jingine bwana John John.
Kwa hiyo
Nishakwambia meneja muda ukifika.
Unajua kwa sababu mara ya mwisho last time Mbosso alivyokuja kwenye Block 89 alikuwa naye pembeni meneja wake,
yeah.
Yes, yeah.
Ah.
lakini leo kaja ne.
Lakini usishangae kwa sababu leo sinaona hata mpiga picha sina. Wasafi Festival jamani, watu wametangulia
Yeah.
Muleba.
Watu wametangulia.
Muleba.
Kwa hiyo Sandra yuko Muleba.
Tulia mzee. Tulia mzee.
Lakini Mbosso, mimi nafikiri hapo inakuwa swala la kawaida tu.
Pepsi.
Zile sifa ambazo waga mpaka mnachagua mameneja zinakuwa ni uongozi wenyewe au na wewe pia uwaga una mtu ambaye huwa una sifa zako ambazo unazitaka?
Ndio. Vizuri.
Yeah.
Mara nyingi kwenye maamuzi ya kuchagua kiongozi inakuwa sana upande wa viongozi wenyewe.
Okay.
Mimi ni msanii, nitamwangalia mtu ambaye nimepewa kwa muda mfupi au muda mrefu.
Okay.
Nikiona jamani tunaenda sawa, hapo sawa. Ila nikisema hatuendi sawa, viongozi watachukua hiyo nafasi kujua jinsi gani wanaweza wakanibadilishia.
Yeah. Okay.
Sasa hakuna mfanyakazi mbaya, kila mfanyakazi mzuri, ila kuna muda, kuna baadhi ya vitu huwa vinatakiwa kwenye kazi, lazima ujue jinsi gani ya kujiswitch navyo.
Sure. Kweli.
Hususan msanii anapokuwa. Mimi naweza nikafanya kitu au nikafanya sanaa yangu, kuna sehemu ikagota, hapo nikawa nahitaji nguvu ya meneja, either akili yake,
Yeah.
elimu yake naweza nikasema, busara zake naweza nikazitaka.
Kweli.
Halikadhalika mawaidha, mimi ni msanii, lazima kuna muda uniambie vitu.
Yeah.
Uniambie bwana Mbosso, amna hii haitakiwi kuwa hivi hivi. Sasa yes, ukiachilia hivyo mbali, jinsi ya kuvuta hela.
Lazima kidogo awaze zaidi yako. Yeah.
Unavyoivuta hela, mimi napata, wewe kama meneja unapata, viongozi wanapata, pale ndo inaonekana uwepo wako.
Yeah. Sure. Yeah.
Ukiachilia kuzivuta hela, kunikuza kama msanii, mimi nitaimba, watu watapenda kazi, nitajitahidi kwa nafasi yangu, studio nitapambana, nitajiua, yani nitoe hit.
Okay. Okay. Okay.
Meneja unanitoaje kwenye hatua moja kunipeleka kwenye hatua nyingine?
Okay.
Hilo inakuwa tatizo sana kwa wasimamizi wengi sana.
Sawa.
Block 89.